Karibu rafiki mpendwa katika mfululizo wa masomo yetu ambayo tumeshaanja hapa. Somo ambalo limepita jana lilikuelezea, lilialika mtazamaji kutafakari sana kuhusu uchaguzi wake. Mungu anataka uwe na afya bora. Kwa siku ya leo tena tuna furaha kubwa, kwani neema ya Mungu inaendelea kutujaa, kwa sababu sote hapa pamoja nawe mtazamaji tuko hai. Jina la Mwenyezi Mungu litukuzwe na libarikiwe milele zote. Leo katika mfululizo wa mahubiri haya, Geuza Mwelekeo wa Afya Yako, somo la pili lina kichwa kinasema mtego wa lishe ya kisasa, toka Misri ya chakula kisichofaa. Somo hili linakualika utoke Misri ya chakula kisichofaa. Tutakuwa na maombi. Baba wetu na Mungu, asante kwani unatupenda. Mbariki yule mtazamaji na mtakase Mungu, mpatie afya bora kila siku tunaposoma kitabu hiki, Mwelekeo kwa ajili ya Afya Bora. Mungu tushimamie kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kumbuka kitabu tunachokisoma kinaitwa Geuza Mwelekeo wa Afya Yako. Geuza Mwelekeo wa Afya Yako. Leo somo la pili na kichwa kinasema mtego wa lishe ya kisasa. Rafiki mpendwa, nilipendelea utafakari shairi hili Wagalatia 5 aya 22 na 23 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Mungu abariki neno lake. Mpendwa na mtazamaji, ndugu, leo dunia imejaa mambo yasiyofaa. Unakuta kwamba tunapenda sana watu, kila mtu, wengi wetu tunapenda sana chakula kinachovutia macho, lakini vinavyoharibu afya. Ndio utakuta watu chakula ambacho wengi wetu wamekipenda leo hii ni chakula ambacho kinavutia sana macho. Hatujalishi, watu hawajali tena faida ya chakula katika mwili. Watu kinachowavutia sana ni kile kinachovutia macho sana, kinapendeza. Ndio maana maduka yamejaa sana machakula hiyo ya kuvutia macho, machakula chakula ambayo imebadilishwa, imepita, imeboreshwa, imewekwa ndani rangi. Chakula hivi vya marangi rangi ndivyo vinavutia sana watu kwenye maduka. Utakuta kwamba watu hata vinywaji vyao ni vinywaji vyenye sukari nyingi sana. Na unakuta kwamba watu hawajali mambo mengine, ni chakula chenye ambacho kimejaa, kimebadilishwa, mavinywaji vyenye marangi, vyenye sukari nyingi sana. Utakuta watu wanataka mafuta yenye mafuta mengi kwenye chakula. Utakuta watu hula bila kufikiria hatari inayopatikana ndani ya chakula kile. Ndio maana utaelewa kwamba Waisraeli walipotoka Misri walitamani kurudi huko Misri kwenda kula chakula cha Misri badala ya kutamani, badala ya kudhamini mana aliyowapa Mungu. Na utakuta vivyo hivyo leo wengi wamekuwa watumwa wa hamu ya kula badala ya kuwa watumwa wa Kristo. Kwenye chakula watu watawekwa, wataenda kwenye mlolongo mkubwa, kwenye mstari mkubwa, lakini kwa kuenda kwa Kristo mstari watu ni wachache sana. Hii ni tatizo la leo kabisa. Ndio maana utaona lishe ya kisasa imebadilika sana kuliko lishe hiyo ambayo wazazi wetu, wale babu zetu walikuwa wanakula hapo mbeleni, hapo zamani. Lishe ya kisasa ni badiliko, imebadilika sana. Ndio maana utakuta Biblia inapoelezea kuhusu wana wa Israeli, Biblia inasema wana wa Israeli walikumbuka nyama, walikumbuka vyakula vya Misri kuliko uhuru ambao Mungu alikuwa amewapa. Hii ni jambo la kushangaza sana. Leo watu wengi wamefungwa na vyakula vya viwandani, wamefungwa na sukari nyingi. Unamwona ameweka uji, ameweka sukari, ataongeza tena naongeza. Hivi visukari sukari, vitu vyenye visukari vimewafunga watu sana. Utakuta kwamba mafuta mengi, utakuta kwamba chumvi nyingi, utakuta kwamba vinywaji vya gesi hivi vinavutia, vinavuta sana watu na vimekuwa kama vifungo kwenye shingo za watu.
Acha nikuambie, kitabu hiki ambacho tunakisoma kinatueleza kwamba mfumo huu wa lishe ambao umekuwa na mafuta mengi, sukari iliyosafishwa, chumvi nyingi na upungufu mkubwa wa nyuzinyuzi pamoja na virutubisho muhimu, hii imekuwa kitu ambacho kimeleta magonjwa mengi kuliko mambo mengine yote duniani. Ndiyo maana inabidi uelewe, tumbo linaweza kuwa sanamu yako, linaweza kuwa mungu wako kuliko Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Wafilipi 3 aya 19 inasema Mungu wao ni tumbo. Watu ambao wamekuwa watumwa wa chakula, Mungu wao ni nani? Ni tumbo. Ndio maana inabidi utawale tamaa ya chakula, kwani wakati tamaa ya kula inapotawala, mtu hula bila kiasi. Mtu anakula anachopenda badala ya kula kinachofaa kwa ajili ya afya yake. Afya yake huharibika pole pole. Wakati wewe unapokuwa na tamaa ya kula, unakuta afya yako inapotea, maisha yako inaenda ovyo ovyo, wakati wewe umekuwa na tamaa ya kula. Ndio maana inabidi uelewe kwamba Mkristo anapaswa kutawaliwa na Roho Mtakatifu, hapana kutawaliwa na tamaa ya chakula. Hili jambo la msingi. Wewe ni Mkristo, simama imara kwenye tamaa ya chakula ili ushinde pambano inayotokea mbele yetu. Kwa nini hivi? Inabidi uelewe kwamba kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu. Rafiki mpendwa, Wagalatia 5:22 na 23 inatufundisha kuhusu kiasi. Kiasi maana yake nini? Kiasi maana yake kula chakula kinachofaa kwa ajili ya afya yako. Hapana kukula kwa sababu umependa kula, ila unakula chakula kinachofaa kwa afya yako. Jambo la pili, unakula kwa kiasi. Unapoheshimu muda wa kula, unakula kulingana na masaa, hapana kukula kila wakati ambapo unapopata chakula. Kiasi ni kwamba unajizuia dhidi ya vyakula vinavyoleta madhara ya afya yako. Ndio maana swala msingi ni hili: wewe kijana, wewe baba, mama, unapokula, je, unaanza chunguza chakula, unaanza kujua chakula hiki kitasaidia ama kitakutesa? Chakula kisichosaidia kinaloga mwili, na chakula kisipologa kinakuwa dawa kwa mwili. Yaani ni viwili tu, chakula kisipokuwa dawa kinageuka kuwa sumu kwenye mwili wako. Ndio maana Mungu anataka uwe uhuru, rafiki mpendwa. Yesu alipokuja alikuja kutuweka huru, na uhuru huo unaleta Mkristo, unaleta mtu anayemwamini Kristo atoke katika utumwa wa sukari nyingi, wa vyakula vya viwandani, wa mafuta mengi, wa ulaji usio na nidhamu katika maisha yako. Ndio maana tunapomtii Mungu tunaheshimu pia kanuni ya afya. Sasa swali, je, wewe unamtii Mungu kweli? Umeshika amri zote 10? Ndio. Umefanya sijui, umeelewa mafundisho sijui ya hema takatifu? Ndio. Umeelewa mafundisho yote ya unabii? Ndio. Je, swali msingi ni hili, je, umeshika kanuni ya afya kweli? Unajua afya bora kweli? Sasa leo hii unaweza anza hatua gani kusaidia maisha yako? Jambo la kwanza, inabidi uelewe kitu hiki. Elewa kwamba leo inabidi ufanye maamuzi bora kuhusu afya yako. Siri ya kuwa na afya bora haitoki katika bahati, ama umebahatisha, nimepata bahati ya, ama mniombee nipate afya bora. Yaani afya bora haitokee tu katika maombi. Afya bora, mnielewe vizuri, si bahati ambayo imeanguka kama sijui nini imeanguka, mnaenda kuokota. Sijui ni mpanzi haianguke kama sijui nini vidudu, sijui nini haianguki. Afya bora haianguki kutoka mbinguni, lakini afya bora ni maamuzi. Sasa leo kamata maamuzi bora. Maamuzi ya kwanza, elewa mpendwa, kabla ya kununua chakula chochote, elewa unanunua chakula gani, kitasaidia nini na kuhusu nini nyumba yako, maisha yako.
Jambo la pili, punguza vyakula vilivyosindikwa, vyakula vilivyopita kwenye viwanda. Punguza vyakula vilivyobadilishwa. Jambo lile. Jambo la kufata, pika chakula nyumbani mara nyingi zaidi. Jambo la kufata, kula matunda, mboga na nafaka zisizokobolewa. Jambo la kufata, omba Mungu akupe nguvu ya kujizuia na tabia mbaya ya chakula. Hapo utakuwa umesaidia maisha yako. Ndio maana acha nikuambie mpendwa, Mungu aliyetoa wana wa Israeli kuwatosha Misri, akawafikisha, akawaelekeza mpaka njia ya Kanaani. Leo Mungu anataka kutuondoa katika Misri ya lishe ya kisasa. Watu wanapenda vichakula ambavyo vimebadilisha rangi, vimekuwa vimebadilishwa, vimetoka katika viwanda. Mungu anataka hiyo mwenendo tuweze kubadilisha. Anataka turejee kwenye maisha yenye afya na kiasi cha kutii. Je, uko tayari kuacha tabia hiyo ya chakula cha kisasa na kurudilia tabia ya mbinguni? Kata hatua na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen.